Najua kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini iliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo. So tafadhali mimi sitaki mambo mengi.
We wadako. Welcome back to my YouTube channel kama kawa kama dawa ni Senje mdako wa Gulf Home and Away. Msichana mrembo peke yake kutoka Mumias Kakamega County. We! Mambo ni mengi, muda ni mchache. So, saa hii kuna fununu ambazo zinasemekana, kuna fununu. Na according venye Pastor Kanyari anaongea, Pastor Kanyari ako na mauchungu sana vile mtoto wake ana behave. Unaona, Sky Victor kwanza aliingianga live, tulikuwa tunamuwatch watu over 40,000 tukiwa tunamuwatch venye anaongea. Na hii story ilitokana na Shiro. Shiro yeye ndiye ameasha moto, amekunya moto na wameenda wakachokonoa Pastor Kanyari Mkunduthe. Wameenda wakamchokonoa mafi ikatoka ile ngumu ngumu na kuambia Mkunduthe ikachemka. Wadaku iko hivi. Pastor Kanyari saya amechemka, anasema ya kwamba watoto wake alinyang'anya watoto wake. Pastor Kanyari alianza kufaitia hao watoto. Hao watoto wa, kama Betty Bayo amefanya nini, amekuwa mkufi. Na hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu inakujia ni hapa wadaku. Kanyari anasema ya kwamba ati atatueleza ni nini ambacho kilimuua Betty Bayo. Naye Kanyari hakukuwa anaishi na Betty Bayo. Unaona? Na unajua wakati Kanyari alianza kuchomea nyama kwa madhabahu, wakati alichoma tu nyama ya kwanza, Betty Bayo akasemekana, oh mara ni sukari, oh mara ni pressure, oh mara alikuwa na bleed, tala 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 tala. Betty Bayo akakufa. Tumezika Betty Bayo na drama, bado drama ya Betty Bayo inaendelea. Sasa huyu jamaa ambaye anajiita Tash, Chiwawa wa Betty Bayo, bwana wa the late Betty Bayo, Chiwawa anajiita Tash. Tash alisema ya kwamba hataachilia hawa watoto, atakana hawa watoto mpaka vile watafikisha miaka 18. Na sasa Sky Victor ako na miaka 13 anaelekea 14. Sasa siamsikii aje? Kanyari anasema ya kwamba watoto wake hawaendi shule, mtu ambaye amemlipia school fees ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ndio amelipia watoto wa Kanyari school fees 500,000 per term. Watoto wa Kanyari wanasoma expensive international school. Ngoja kidogo. Kanyari anasema atapewa watoto wake wakiwa wameharibika. Kwanza tunaongelelea Sky, tuachane na Dani. Dani yeye ni mtoto mdogo, yeye akae kando. Yeye hata Dani afai kuinvolviwa kwa hii maneno. Juu ukiangalia Dani ni roho ya Tash. Dani sio roho ya Kanyari. Na ukiangalia pia Sky Victor ni roho ya Tash, sio roho ya Kanyari. Mnanipata wadaku? Sasa Kanyari anasema atasema kile kitu ambacho kilimuua Betty Bayo. Wakati haya ya maneno yametokelezea, unajua Kanyari sio mtu ambaye atakuface direct ama mkae chini muongee. Ataenda kujiongeleleshea mbele ya watu kwa umati wa watu. Sai Kanyari anasema atasema ni nani aliyemuua, nani aliyemuua Betty Bayo. Na sisi tunangoja tujue ni nani aliyemuua Betty Bayo. DJ Chokonoa Mkundu bado mafi imekwama. Tunataka tujue ni nani alimuua Betty Bayo. Sisi wadaku ama wambea ama wabloga wa online, hapo sasa ndio tunapatanga chai. Tunapata tunasema hii chai imekuja ikiwa tamu, tunakunywa tukifura, tunakunywa tukifura. Sasa wadaku siamsikia aje? Huyu Kanyari ako na machungu kutoka Betty Bayo akufe. Kanyari amekuwa akienda kwa nini inaitwaje? Kwa koti kila siku na mabarua, kila siku na mabarua, kila siku na mabarua, anataka watoto. Lakini kesi ya Kanyari imekuwa ngumu kama uchumi ya Kenya. Who does that? Who does that wadaku? So Kanyari amekuwa anaenda kotini, anataka wale watoto wake.
Na huyu Tash ni kama aliandika documents akasaini kule USA jina ya watoto wake. Sasa watu wanaanza kunini? Kanyari anaita nani majina mbaya mbaya, yeye ni broiler, yeye ni nini, takataka mingi, unaona? Mpaka Kanyari wakati amesema ati Tash anataka wampe mtoto wake akiwa na mimba. Ewe, who does that? So kumaanisha huyu Sky anajua stori za wanaume. Sio mimi nimesema. Hii maneno imetoka kwa horse's mouth, imetoka kwa Pastor Kanyari. Pastor Kanyari amechemka, anasema aje? Siri za hiyo boma zote anajua, vile kunaenda kunafika anajua. Ngoja kidogo. Wakati Kanyari alinunua hiyo nyumba ya 90 million, 90 million, 10, yani 1 million, 100 yani 90 million, 100 to 90 million alinunua hiyo nyumba. Hiyo nyumba ikawa yeye anataka kuishi hapo ndani. Mnanipata? Sasa siamsikii aje? Furugu ilianza hivi. Huyo Shiro ndiye alikuja akaleta maneno hapo kwa mtandao. Na huyu Shiro, mtu ambaye anampatia maneno ni house girl. Yule house girl ambaye ameishi na Betty Bayo 5 years ago. Huyo ndiye amekuwa anapatia Shiro maneno, anamwambia nyumba iko hivi, leo wamepigana, leo wamefanya, Sky tararara, Sky tararara. Shiro na yeye akafanya nini? Akaenda akasema kwa mtandao. Sio Shiro akisema kwa mtandao alikuwa mjinga. Shiro yuko kule huko nje. Lakini alipewa haya maneno na house girl. House girl ndiye anabeba haya maneno yote anapatia Shiro. Shiro na yeye juu alikuwa best friend wa Betty Bayo, akasema fanya nini? Aongee. Sasa si ndio Sky Victor akakuja live, akakuja kukata haya maneno, akasema yeye anaishi vizuri, anampenda Tash, Tash ni daddy, Kanyari ni baba, vitu kama hizo, vitu kama hizo. Unaona? Kanyari alisema atachukua watoto wake. Mahali Kanyari ako na makosa ni wakati alinunua ile nyumba ya 90 million. Alitembeaje akaruhusu Tash kuishi kule ndani? Ye mwenyewe alikuwa anajigamba akisema anataka kutoa watoto wake. Sisi tulifikiria ya kwamba Kanyari amechukua watoto wake, amewaweka kwa ile nyumba ya 90 million, anataka kuishi na watoto wake. Lakini Kanyari amechukua watoto wanaishi na Tash. Tutalaumu Tash ama tutalaumu Kanyari? Kanyari sio yule mwanaume ambaye mtakaa naye chini, mnasema wacha tukae chini as a family tufanye nini tuongee. Kanyari ni yule mtu ambaye atakublush blush mbele ya watu, anakupea blue black. Umeona vile alikuwa amechemka. Kanyari alikuwa amechemuka, ameongea maneno, ametoa maneno kwa hii mdomo yake. Na unajua imekuwa Sunday. Sunday Kanyari ametoa maneno mingi sana. Akisema vile Sky wake anapaka makucha, anaweka makucha, anaweka eyelash, Sky anajua makeup, Sky anajua nini. Ati 2 months Sky inafikiwa hajaenda shule. Hey, hey. Who does that? Sky na Dani hawajaenda shule for the past 2 months. Wakati Kanyari alipigiwa simu na shule, lipa school fees ya watoto. Kanyari akasema no, mimi siwezi kulipa school fees. Kithure Kindiki, Deputy President of Republic of Kenya, yeye ndiye alitoa pesa akalipia wale watoto shule. Who does that? Who does that, wadaku? Yaani nakwambia ni kitu kingine ambao unakaa mpaka unashangaa unajiuliza tuko wapi? Which generation are we? Kanyari anafaa chukua watoto wake ama watoto wake anafaa achie Dani? Who does that? Wadaku. Unaona wadaku? Sasa huyu Kanyari kuna kitu ambacho anajua kikubwa sana ambacho kimeua Betty Bayo. Na Kanyari hataki kusema. Mara ingine mkichokonoa Kanyari mkundudhe. Finya kabisa. Finya! Finya ya mkundudhe, finya ya mkundudhe, finya ya mkundudhe, mafi itoke na usaha. Kanyari atatoboa siri yote. All along tumejua kwamba Kanyari ndiye ametoa nani kafara. Kwa sababu vile alichomea tu nyama kwa madhabahu. Vile alichomea tu nyama kwa madhabahu, mambo ikaharibika. Akichomea nyama kwa madhabahu Kanyari hakumaliza Jumapili mbili. Only one week yenye alichomea kwa nyama madhabahu, tukasikia ya kwamba baby mama wake amekufa. Na huyu Kanyari alikuwa anasaidia watoto wake Betty Bayo akiwa kwa uhai. Kanyari ametupea vile statement M-Pesa whatever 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 whatever, vile alikuwa anafanya nini, anasaidia bibi yake.
Ametembeaje? Anaanza kusema asaidie watoto wake. Tash ni broke, Tash haendi kazi, anakula kwa Kanyari, analala kwa Kanyari, Tash ati ni malaya, Tash analeta wanawake kwa nyumba, akifanya nini? Akiwadinyia kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ya 90 billion, ya 90 million. Tash anadinyia wanawake kule ndani. Siamsikii aje chanzo kimefanya Kanyari akakuja Shiro akaongea haya maneno. Yule house girl alidinywa na Tash. Alidinywa na Tash wadaku. Sasa si ndio huyu demu akafukuzwa. Unajua according venye Kanyari anaongea. Na mimi nilijua tu wakati Shiro aliweka yale maneno, nikajua tu bas kuna something fishy fishy is going around there and here. Tukajua tu bas haya maneno ya ambayo yametoka kule nje, kwa sababu huyu mama ako kule na amejua haya maneno yote. Kumbe house girl ndio anapeana udaku, anapeana maneno vile wamekula, vile wanakaa. Na Kanyari alituambia ya kwamba anaendanga kwa ile nyumba. Wakati anaendanga kwa ile nyumba, sanafaa kae chini man to man. Yaani nanisikia man to man. Wakae wa negotiable, wajue shida iko wapi. Wajue shida iko wapi, wanaweza kusolve wapi na waache wapi. Lakini Kanyari hakufanya hicho. Ni tu kitu kidogo imetokelezea tu kidogo tu hivi, Kanyari anaanza kusema ya kwamba Tashi ni chiwawa, Tashi ni nini, ni broiler, whatever whatever. Incoming MP alikuwa anaongea hayo maneno. Who does that? Kanyari sachukua watoto wake. Kanyari ako na right ya kuchukua wale watoto akae na wao. Ni nini anaachia Tashi watoto? Ako na right ya kuchukua wale watoto. That blood belongs to Kanyari. Lakini huyu Dani ndio tunaangalia vizuri. Waende DNA test, waangalie makosa, waangalie DNA test vizuri. Wakiangalia DNA test vizuri, watajua either Dani ni wa nani, ni wa Tash ama Dani ni wa nani, ni wa Kanyari. Because according Dani na damu ya Dani venye imependa huyu mwanaume, sidhani kama Dani anaweza kutoka kwa ule Tash akakuja kwa Kanyari. Na tena Kanyari sio mnyamelea watoto. Hawa watoto wamelelewa na nani, na huyu anajiita nani, na huyu broiler. Huyu chiwawa ndio amelea hawa watoto. Sio nani anajiita nani, sio Kanyari. Kanyari anataka tu kuchukua wale watoto, lakini Kanyari amechemka. Sisi hatuna shida, achemke, akuwe fridge, akuwe deep freeze, akuwe freezer, akuwe mawe, afanye nini? Tunataka tujue ni nini ambacho kiliua Betty Bayo. Sisi hapo kwa Betty Bayo ndio tumekwama. Tunataka tujue ni nini ambacho kiliua Betty Bayo. Who does that? Who does that, wadaku? Hey, we. Naonanga Pastor Kanyari, lakini hii ya leo, hii injili ya leo imekuwa tu maneno, matusi na kadhalika. Alafu wale wamama wako pale ni kushangilia, ni kushangilia, ni kushangilia, ni kushangilia. Who does that, wadaku? Who does that? Nyinyi hamuoni maneno inaenda kukua tricky? Hii maneno inaenda kukua tricky na inaenda kukua tricky sana. Between nani Otash na Kanyari, mpaka kuna mtu mmoja kitu itafanyikia ndio sasa dunia ipoe. Because tell me why hii maneno inakuja hivi. Hey, haramushkela. We, hebu mtoe maoni yenu kwa comment section. Hata.